Mjomba.
Marahaba jambo.
Sijambo.
Vipi, mbona uko peke yako? Wenzako kwa?
Sio, nipo peke yangu. Nipo peke yangu. Kwanza nikaribishe ndani.
Yeah?
Kwanza nikaribishe ndani.
Haya, karibu. Aha. Niambie mjomba.
Mjomba, mimi siwezi tena kurudi nyumbani. Nimekuja hapa, mimi nitabaki hapa. Maana dada Kimwiba mimi nimemchoka. Kazi yake ni kujisnapu, wala hatujali sisi. Kama jana tumekaa tumegaragara na nguo za shule, yeye hayupo, karudi saa 3 na sijui hata alienda wapi. Tumelala pale na nguo za shule, tumelala na mimba. Yaani rudi saa 3 na ana furaha yake anacheka. Mimi namwambia dada Kibwaya, tumwambie mama, lakini yeye kang'ang'ania. Muache, kila mtu ana mapungufu yake.
Hicho ndo kinachokufanya wewe utoke kule uje huku.
Mimi siwezi kuishi naye, asije akaniua bure.
Hawezi kukua.
Mjomba, mpigie simu mama, amwambie dada Kibwaya haje hapa, mimi siwezi kurudi nyumbani.
Oh. Basi sawa mjomba, ngoja mimi nitafanya kitu kimoja. Nitampigia simu mama yenu ili ikiwezekana awaruhusu wale Kibwaya pamoja na dada yako Kimwiba wote waje kuishi hapa.
Mjomba, lakini akiendelea na kujisnapu snapu mtimue.
Yule mimi siwezi kumtimua, ila tu nitamkanya. Sawa. Vipi mjomba, umekula?
Sijala.
Ah, sawa, nipe bibi yako. Sasa ukae hapo hapo, mimi naenda kukununulia chips. Sasa baki hapa, mimi natoka naenda kukununulia chips. Sawa?
Mjomba, nyumba kubwa, mimi naogopa.
Nyumba kubwa.
Ndiyo.
Haya, twende. Uoga.
Mke wangu, yaani wewe mwenyewe umekaa hapo unapiga miayo. Eh? Unajua kabisa asubuhi leo tumekula vimiogo viwili na kiandazi kimoja. Sasa nakuangalia tu, umeingilia hapa, umetokea hapa, umekaa sofa lile, umekaa sofa hili.
Mume wangu, nimeamka leo viungo vyote vya mwili wangu vinaniuma, kuanzia vidole vya nyayoni, miguu, kiuno, kichwa, yaani mwili wote unaniuma. Naomba unisaidie kupika mume wangu.
Unajua nyi wanawake waga na mambo mengi. Nashangaa nimekaa na wewe mwenzangu hapo toka asubuhi, kumbe mwenzangu umechepuka sha. Umeenda kwa mashoga zako. Umegusa vitonge viwili vya heavy vizito. Mwenzangu aka unanizuga hapa tu mara kumbe mwenzangu uko fiti. Mama. Sio sababu mzuri. Fanya fanya mambo bwana. Kila kitu ndani kipo.
Laiti ningekuwa nimetoka, nimeenda huko nimekula vitonge viwili vitatu. Hii miayo ninayopiga hapa ya kazi gani? Mume wangu, kuna kipindi inapaswa unielewe. Usipende kunikalili. Mimi naumwa leo.
Hey, wewe. Nini?
Naona umelala.
Yaani mjomba, nilikuwa naangalia katuni yangu nzuri, yaani sikasikate umeme.
Kwa hiyo wamekuuzi TANESCO.
Yaani hatari, ameniuzi.
Okay, safi. Sasa ndugu zako wanakuja. Nimeongea na mama yenu, amewaruhusu wote wanakuja hapo. Dada yako Kibwaya pamoja na Kimwiba. Kwa hiyo wote utakuwa nao hapa.
Sawa. Lakini mjomba, hii nyumba mbona kubwa sana? Kwani humu ndani unaishi na mizimu?
Ndio. Kwa hiyo nyumba ikiwa kubwa watu ndio wanaishi na mizimu.
Maana sio kwa kubwa huu mjomba.
Alafu upo peke yako mundani. Ukiwa unaenda safari za mbali, mimi nitakuwa nipo nje hapo nacheza mpaka urudi. Siwezi kukaa ndani peke yangu, nyumba ni kubwa sana, naogopa.
Hiyo si simu yangu hiyo.
Usitaki kunipanda kichwani.
Nini lakini
Mpenzi wangu, nina siku ya tatu leo sijakuona, nimekumisi.
si Lecho huyo.
Ele.
Lecho. Haki ya Mungu. Kaisha kosea. Hii sio mara ya kwanza kukosea. Siku moja bana. Oh, oda zenu za chakula.
We, acha kujibaraguza na kujitwanjisha akili.
Sasa wewe Lecho mjui, Lecho jirani yetu mama ntilie pale, wewe mjui?
Kwa huyo mama nitilie ndo anakutumia wewe meseji za kimapenzi kwenye simu yako.
Huyu labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Huyu anakosea sana huyu. Siku moja mimi nimekaa pale nimejilaza pale nje, katuma message. Oh, sahani zenu tano za ubwabwa ziko tayari.
Kwa amekosea.
Kakosea huyo mke wangu.
Pointi amfanyaje? Amekosea.
Aswa.
Ngoja tumpigie.
Hiyo simu yangu wenyewe haina salio, we nipe tu.
Aka, sina hata shida na simu yako. Tulia. Simu yangu ina salio la kutosha kifurushi cha wiki. Tutampigia mule.
Sikiliza mjomba wangu, nikwambie kitu, sawa? Mimi ni mtoto wa kiume. Alafu siwezi kuogopa kitu chochote. Na wewe wala upasi kuwaza mizimu sio nini hapa, hakuna cha mizimu wala hakuna kitu chochote. Hutaki kuogopa.
Unajua mjomba, mimi naweza nianzishe kibiashara kidogo dogo shule. Au nichezeshe mchezo. Mimi nitakuwa nachezesha mchezo, mimi ndo kijumbe.
Eh?
Ndiyo.
Hebu nisikilize kwa makini wewe. Hiyo michezo ya uswahilini usituletee hapa sisi. Sawa? Sisi sio mambo hayo. Unanielewa? Wewe unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Kwenda shule kusoma, kurudi hapa kula, kulala. Hayo masuala ya michezo sitaki kusikia.
Aya sawa, lakini ni ujasiriamali mjomba.
Ujasiriamali? Ujasiriamali kwako wewe na umri huo uliokuwa nao? Sitaki kusikia hizo habari hapo. Wewe kama una shida na hela, niambie mjomba, na shida na hela nitakupatia. Ila hayo masuala ya michezo hayo sitaki kuyasikia. Umenielewa wewe? Haya. Sasa unaweza kupika chai vizuri?
Naweza tena hatari. We.
Inabidi ujiandae kesho asubuhi na mapema. Tunaenda kwa anko Chanika.
Kona dada kabisa umelizika kabisa, twende huko kwa mjomba. Na vipi kuhusu umbali wa shuleni?
Ni amri kutoka kwa mama yenu, inatupasa tutekeleze.
Sawa, ni amri ya mama. Je, na wewe tutakuwepo wote kwa mjomba?
Ya, kuhusu hilo usijali, tutakuwa wote.
Kwa hiyo dada wataka kuniambia nani sababu ya sisi kwenda huko?
Ni yeye huyo huyo aliona akikaa hapa na mimi kama ananyanyasika, hali vizuri, hana maisha mazuri. Tuwe tukaona huko kwa mjomba wako itakuwaje.
Mwanaume fezuli, mjalana, mtoto wa ibilisi, mjukuu wa shetani, hauna hata haya. Yatangia jana uko kiguu na njia tu, hata muda wa kukaa na familia yako hauna.
Hapo msiingie ndani, maana hapajakauka. Kaeni hapo msubirie pakauke.
Hivi na mdogo wangu, wewe utakuwa lini?
Mimi ndio nishasema kaeni hapo msubirie pakauke. Nishamaliza.
Niache mimi niingie zangu ndani.
Nini? Hamna kuingia kama nilivyokuambia.
Hivi mke wangu, hiyo ndo salamu. Alafu mbona mdomo wako una breki? Yaani popote tu unalianzisha. Haya. Au raia kutusikia, wanatushaje mimi na wewe sasa hapa? Wanatuchukuliaje na kuuliza?
Raia wanatuchukuliaje? Kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiheshimu nyumbani kwako, ukataka mambo tuyaweke hadharani. Kwa hiyo nafikiri mimi naweza nikakuvumilia nikakusubiria nyumbani?
Mke wangu, wakati mwingine uwe na uvumilivu. Mimi na kwangu. Si ngoja nifike nyumbani ndo mambo hayo yaanzishe.
Laiti ungejua una kwako, usingepita kutembeza tembeza hizo ngoko zako kama kuku asiokuwa na kwao.
Ah, wewe uko unaenda wapi?
Nikuulize wewe unatoka wapi na unaenda wapi?
Mimi naenda kufanya umalaya.
Hovyo.
Hivi kwanza mko yuko wapi?
Hapo tunazungumzia masuala yangu ama ya kudeki. Nishamaliza. Sitaki kuingia ndani, nimetoka kudeki.
Hivi unajua huyu mdogo wako mimi simpendi. Na humu ndani anajikuta yeye ndo mwenye mjengo, kishajimilikisha tayari. Anampelekesha kila mtu anavyotaka yeye mwenyewe.
Twende ya miguu yenu basi.